Aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Edward Lowassa leo amewapongeza na kuwataka mameya wa Kinondoni na Ilala waliochaguliwa kuhakikisha kuwa wanakusanya mapato kwa wingi katika manispaa zao, ikiwa ni pamoja na kutatua suala la uchafu uliokithiri katika miji yao na kupunguza kero ya miaka mingi ya foleni. Lowassa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na kueleza furaha yake kuhusu kuchaguliwa kwa mameya hao.
Jamani, uchafu mpaka unatia aibu. Kuna magari yanakusanya lakini it's nothing. Mimi ningekuwa ninyi ningeweka priority katika mambo machache mkayasimamia. Mapato, usafi. Usafi ni muhimu sana. Sana. Ni aibu kwamba tuna kipindupindu miaka hii, kila mahali kipindupindu. It's a shame. Kwa hiyo nasema please, usafi. Usafi.
Lowassa amesema chama cha Chadema kinajiandaa kikamilifu kuchukua dola wakati wowote, hivyo alitoa wito kwa wananchi kuendelea kukiunga mkono chama hicho na kukiamini.
Mimi nataka kuhakikishia Watanzania tutasonga mbele kwa kasi inayostahili. Tutaprove katika halmashauri hizi ambazo tumechukua sisi, tutawaonyesha Watanzania kwamba tunaweza. Chama cha Chadema kilikuwa kinahesabiwa kama chama cha kwenda kujiandaa kwenda upinzani. Hapana, ni chama kinachotaka kukusudia kukamata dola kiongoze nchi. Na tutaongoza nchi. We are determined to do it and we shall do it. Niwahakikishieni tutakijenga chama hiki.
Akizungumza kwenye mkutano huo, meya wa manispaa ya Kinondoni Boniface Jacob amesema pamoja na kusimamia miradi ya kimaendeleo, uongozi wake utazingatia sheria na utu kazini na kwamba kamwe watapinga suala la unyanyaswaji wa wataalamu kazini.
Dira yetu ya kutumia manispaa tumesema tunatumia vitu vikubwa vitatu ambao ni utatu: wananchi, wataalamu na watumishi. Mimi ni muumini kabisa ambaye naamini katika taaluma za wataalamu na waamini sana. Napinga na naenda na kinyume na mtu yoyote ambaye anadhalilisha wataalamu kwa kisingizio tu cha kwamba aonekane anawajibika kwa kuzikandamiza haki yake. Mtaalamu yoyote ambaye ni mzembe, mbadhirifu, ana njia maalum za kumchukulia hatua, ikiwa ni inquiry committee, kumwandikia, kujitetea, na baadaye unaweza ukamsimamisha na kumfukuza kazi. Ndio njia kawaida za mtaalamu.
Naye meya wa manispaa ya Ilala Omari Saidi alikuwa na haya ya kueleza.
Hata watumishi wa manispaa walikuwa na kiu sana sana sana, wamenipokea kwa shangwe, wamenipokea kwa shangwe, wanapenda mabadiliko, walitaka mabadiliko. Sura zao zinaonyesha kabisa walitaka mabadiliko, walishachoka. Kwa hiyo hata wakurugenzi wanataka mabadiliko, wameahidi watanipa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo naamini ile speed tunayoitaka, viwango tunavyovitaka vya kuleta mabadiliko na kudhibiti ile mianya ya rushwa na ufisadi itafanyika kusudi miradi iliyokusudiwa kuwafikia wananchi iweze kufanyika, maendeleo kwa wananchi yaweze kuonekana.
Peter Edson, Mwananchi Digital.